Mimi.
Wewe ndio malaya.
Wewe ndo unalala na bwana za watu.
Umtoshi, that's why ananikujia.
Unalala bwana. Alikwambia simtoshi.
Mbona unaendanga kanisa unamwacha baridi kwa nyumba?
Alikwambia simtoshangi. Si juu mimi naendanga kuombanga.
Usinilete.
Mimi unafikiria nitashinda nimekaa hapo kila Friday? Hata leo ni Friday, nafaa kwenda kesha.
Mimi nakujanga kwa room yake kumtafuta.
Kumaanisha usirudi kwangu. Unaongea tu hivyo still. Still unaongea hivyo.
Yes, hello people. This is Raf. And manze, karibuni sana, karibuni sana kwa my channel and thank you so much guys for your support. Mmekuwa mkinionyesha love kwa kunisupport, kusubscribe. Naona tunafika 30,000 subscribers very soon. Sooner than vile nilikuwa nafikiria. So mimi nawashukuru sana guys and manze, keep on subscribing. Tunaomba sana Mungu huu mwaka tufike 50K subscribers and I'll do my best kuwaletea bangers after bangers, kuwaletea udaku after udaku. So support yenu manze, share my videos. Mimi naomba sana share my videos to other people, people from najua people from Kenya, in my country yani mnaniwatch, people from Saudi Arabia, from Germany, USA, nitwaje huku, hey, hadi sijui kwingine, but outside country mimi nawapenda sana. Mzidi kuni support and subscribe pia and make sure that ukisubscribe, share pia kwa rafiki yako hiyo video pia subscribe manze. We are going through a lot though, but tunajaribu our best so that tuweze tukafanya kitu yenye inafunza pia wengine hapo nje. This videos zenye tunafanya pia itafunza pia our generations wenye wanakaa. Now nimeamka tu saa hii asubuhi na mapema nikaamua tu ni make this video. So mnashangaa niko peke yangu, hakuna mtu mwingine, lakini yeah, niko solo. I had to do this video to make sure that mkuwe updated on what we are going to do today. Manake hatukuwa nataka tuende tu hivyo tufanye kitu fulani alafu tukuje tuwa surprise tu na video, no. Napendaga kitu yenye kitu muhimu. Unajua kitu ingine, kitu poa ni kuwa alert so that mkae mkijua Raf ameenda mahali fulani, sehemu fulani. Najua nikifanya hii video najua kuna wenye tayari washajua Raf anamaanisha nini, but today ni ile siku manze, leo ndio ile siku kitu yenye tumekuwa tukitamani kwenda kuona mtu mwenye, okay, mtu mwenye tulikuwa tunatamani kwenda kumuona leo ndio siku. So najua mshajua nani tunaenda kumuona, so guess hapo kwa comment section mwenye tunaenda kumuona. And mmejua situation ya Maggy by the way. So guys, mmejua situation ya Maggy and yeye ndo bado namshughulikia, ndio maana unaona kwa street nikienda naenda street mara once once, yeah, but today nimeweka new banger. So naomba muende hapo msubscribe. Nimeweka new banger leo, and then muwatch and share the video and tuambie kama mnataka follow up ya hiyo, so that ni make my effort so that niweze kufanya hiyo follow up. And kitu ingine pia, Maggy ameenda kwake by the way, ameenda kwake though kwake vile mlisikia hizi lala kwake juu ya chenye inaendelea. So ameenda kwake kujiandaa. Leo ni ile siku tunaenda kuona mamake Maggy. Tunaenda kuona mamake Maggy leo. Juu Maggy angalau ashapata nafuu. Alikuwa mgonjwa mbaya sana, anapata pata nafuu saizi. So amesema anaweza enda. Na nilimwambia kwamba niende kwanza mimi na ule auntie tuka confirm kwanza ndo nikuje tukuje tumchukue, but alisema hawezi, anataka kwenda kuona mamake na anataka kujua kwa nini mamake anamkataa, ama labda mtu mwingine ndiye alishika simu. So mimi nilimwambia asifeel, yani asione ni kama mamake amemwacha. Hapana, ni long sana tangu aachwe miezi 3.
Obvious sauti ya mamake haizi jua, mamake pia haizi jua sauti yake. So maybe vile alikuwa na call simu, mtu mwingine alishika simu, kitu kama hiyo, but aya ni poa akienda akiona mamake face to face. So leo ni ile siku tunaenda huko guys, pray for us. Tuende salama, tumtafute. Siwezi sema location ya mama hapa, ya mamake Maggy hapa, manake maybe kuna some people are watching me wenye wanatamani sana kujua hiyo place, waende wafanye kitu mbaya, wazuie Maggy kuona mamake. So sitasema location, but mtatuona tukiwa huko. Once tumefika we will do a video, and the video tutaiweka tu leo leo, tutaiweka tu leo leo. Mungu ikiwezekana tutaiweka tu leo leo, at least mweze mkaona chenye inaendelea. Na manze mtuombee sana. Manake I feel na feel woga woga kwenda huko. Wengi walisema tuende na pasta. Though leo nimepigia pasta, leo pasta hayuko. Hayuko. So tunajiamini tu, wacha tuamini tu Mungu ako na sisi. Twende tu hivyo. Tukamwone mamake Maggy for the first time after aliachwa 3 months, akiwa 3 months, hiyo miaka yote. Na Maggy na saizi najua ako 20 something. So hizo miaka, tuseme miaka 20 years. Umejuana mtoto wako. So wacha leo leo tuone tuko na hiyo reaction ya mama kuona mtoto wa daughter wake. Mna feel aje hata nyinyi hapo hivyo? In case uone mtoto wako for the first time tangu mwache akiwa mdogo. So manze pia Maggy mpeni support yake. Mumuombee pia. Na nashukuru sana manake mlimuombea angalau akapona pona, saizi na feel poa, anaweza tembea vizuri. Na pia tunaomba tu mumsupport pia kwa channel yake, anajiita Maggie's Show, ako road to 1K subscribers. Mimi naomba sana mumsupport aweze pia, napenda kumuona ameinuka kama vile mimi saizi channel yangu iko na subscribers wengi. Nilianza tu kama yeye through support kwa nyinyi mafans na kwa marafiki zangu. So that's why mimi pia nilisupportiwa, so I have to kushika haa mkono so that yeye pia aweze kuendelea vizuri. Maanake saizi hana kazi, na niliwaambia wenye mwenye kana kazi aweze kusaidia msichana wetu pia aweze kulipa rent. Maanake saizi hali mbaya, mimi mwenyewe siwezi kumsaidia kila kitu, mnanielewa, siwezi msaidia kila kitu, niko one man army na si ati niko na pesa, sina do, so siwezi kumsaidia kila kitu. Kidogo nikipatacho ninampea, but haiwezi msaidia ati alipe rent na akule hiyo na avae, hiyo haiwezi. Nawapenda sana guys. So mimi sina mengi ya kukwambia. I just had to give you this update so that wengi wenu, unajua wengi wenu wanaona tumekawia sana, mbona Mama Maggy, mbona mwenye, kuna watu walikuja kwa group yangu. By the way, tunakuwa na group ya WhatsApp. Tuna kama hujaingia group ya WhatsApp, kindly tafuta hiyo link. I have a lady mwenye ni admin anaitwa Beatrice Okemwa, atumie link kwa comment section, muingie kwa hiyo group. Hiyo group kuna wenye wali comment au no, wali chat hapo hivyo kuuliza, kwani hamjaenda Mama Maggy? Hamjaenda kutafuta Mama Maggy? No, hatukuwa tunaweza enda haraka hivyo, maanake Maggy alikuwa mgonjwa na sitaki niende pale na Maggy akiwa mgonjwa then something happen kwa Maggy au mshtuko impate anguke hapo chini. So sikuwa nataka hivyo. Now saizi nangoja tu Maggy akuje kutoka huko kwa Hakam na tukapitia auntie pia, huyo auntie yake atupeleke. Na akitupeleka manze guys, nita make a video that tukiwa pamoja tukienda and nita show. So keep tuned. Na naomba kama huja subscribe na unataka kuwatch Maggy akimeet her mom for the first time, kindly subscribe hiyo button ya red kwa hapo chini. Subscribe, like the video, na tafadhali ukisubscribe kuna something nakaa kama kengele ama bell. Make sure you guza that kengele, then enda kwa kuna options zinaonyesha hapo, kuna all, kuna personal na kuna none. Enda kwa all, turn on the notification hapo, enda kwa all. Mimi nitashukuru sana manze, so that nikipost hiyo video manze, ukiweka tu data yako on ama wifi yako on, Notification yangu inakuja hapo. Kila video yangu utakuwa unapata. Hakuna siku yenye utamiss my episodes. Na I promise you guys. And by the way, kuna sija post video for 2 days. I'm very sorry. I'm very sorry. Nilipost kwa community, kama uliingia kwa community yangu, nilipost that my kid, daughter wangu ni msick. So hiyo kitu imenipea stress, ndio maana sija post for 2 days. Naomba sana msinionee vibaya, manake sija post any video. Nilikuwa nashughulikia mtoto wangu, ni mgonjwa, na nitaonyesha hiyo video yenye chenye inamfanya. Mimi sielewi, sijui ni hiyo kurogwa ama sijui ni nini, but that one is for another day. Nitawaeleza vile ana behave, manake nimeenda hosi, pesa zangu zinaisha tu hospitali, lakini hakuna matibabu anapata ya maana. But that one is for another day. I'll do a video with her, nionyeshe chenye namfanya so that muweze kunieleza ni nini inaweza kuwa nini. So for now, mshaelewa chenye tunafanya na mshaelewa mbona sijafanya video for 2 days, but nimesha post leo a new banger. Muende pale mwatch, make it a hit within one day, iwe imefika hata 10K viewers. Share the video before ianze, share the video before ianze. Leo inaanza mapema, so msiniangushe my people, msiniangushe. Najua mnanipenda na mnapenda the kazi that I'm doing. Msubscribe hadi kwa hiyo channel yangu ingine. Na kuwaga na channel, only two channels. Mkiona ingine apart from The Raf Family na The Raf Show, ujue hizo zingine ni za watu wengine yenye si zangu. But kuna The Raf Show na kuna The Raf Family. So subscribe to The Raf Family, road to 1K, iko 700 subscribers. Though sijajua, sijaanza kuweka videos huko, but nilisemaga nitaanza kuweka follow up. Ndio maana nataka nianze a new banger, nianze follow ups nikiwa naeka huko so that you guys muweze kujua. Nikiwaambia muende msubscribe huko, muende kusubscribe. So that ndio for you to go there, so itabidi nimeweka video so that you go subscribe. And guys, let's meet majioni tukishatoka kwa Mama Maggy. Mimi natamani sana kuona Mama Maggy, niweze kumwambia mazee, your daughter amepitia a lot, lakini tutajua ukweli wa mambo tukisha meet. Tutajua ukweli mbona alitoroka akaacha Maggy akiwa mdogo. Keep tuned, subscribe, subscribe, like the video, share pia, na pia nipe comment hapo. Unaonaje tukiondoka saizi, tukienda mimi, Maggy na auntie, manake pastor yuko, mnaonaje? Are we safe ama tuchukue mtu mwingine tuandamane na yeye? Na post hii video saizi, mnipe advices zenu. Asanteni guys.